Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah fal'iyadhu billahi min albid'a dalalah, Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, mudir Mahad al-Imam Shafi'i pamoja na ndugu zake wa baadhi ya walimu ambao wamehudhuria hapa, pamoja na vijana wetu ambao ni wanafunzi na ndugu zetu waliobahatika kuhudhuria kwa ujumla katika muhadhara huu ambao umeahidiwa kitambo kidogo kufanyika, lakini kutokana na dhurufu ambazo zilipatikana ikawa umecheleweshwa mpaka Mwenyezi Mungu akajalia leo kuwa ndio siku hasa ya kuonana. Kwanza natoa shukurani kwa uongozi wa Mahadi kunipa fursa ya kuonana, hasa kipaumbele kilitolewa kwa vijana wetu kutokana na uzito wa mada hii. Ilionekana ni bora wabebeshwe vijana, iwe ni sehemu ya maalumati muhimu ambayo wametakiwa wayabebe wakiwa kama maduati watarajiwa watakaobeba risala ya Uislamu na risala ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyotangulia kuelezwa na watangulizi akiwepo Sheikh Ali Nasr kwamba mada hasa anwani yake ni upi usalafi wa kweli, na mada hii ndio huzua tena mada nyingine pembeni, kama alivyotangulia kusema ni upi usalafia jadida, sababu ni neno ambalo sasa limeanza kusikika mno kama linavyosikika hivi sasa neno usalafi au wasalafu. Kwa hakika ni nzimu hii Kiswahili chetu cha Tanga ambayo imeingia katika ulimwengu. Pengine wengi hamjui, mkafikiria haya ni mambo ambayo yamejitokeza hapa. Ukweli ni kwamba haya tutakayoyazungumza mtakuja kugundua kwamba limekuwa ni kero kubwa sana linalosibu ulimwengu wa Kiislamu hivi sasa. Pamoja na kwamba neno salaf ni adhimu kwa mujibu wa istilaha kama tutakavyoona, lakini limekuja kugeuka zama hizi kuwa ni kero, bali limekuwa ni fitna iliyosababisha farka kubwa baina ya watu wanaonasibishwa na sunna, ahlu sunna wal jamaa, ambayo ndio alfirqatu najia kama tutakavyoona. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo katika ulimwengu na hapa nchini limebisha hodi. Tutaelezea kwa ufupi historia ya jambo hili kwa ufupi. Katika utangulizi wa mada hii, ningependa kuchukua fursa ya kuelezea hili neno ambalo limekuwa mashuhuri hivi sasa, neno salaf. Inaonekana kwamba hili neno ni jipya jipya kwa walio wengi, kutokana na kwamba pengine majina yaliyotumika huko nyuma yaliyokuwa mashuhuri ni mengine, lakini hili sasa limekuwa ni mashuhuri. Lakini hebu tubainishe kwanza nini maana ya neno salaf. Wanachuoni wakizungumza salaf wanalifasiri katika mtazamo wa lugha ya Kiarabu Na vile vile mtazamo wa kiistilahi wa kidini au wa kisheria. Ama ukiangalia neno salaf katika kamusi za lugha ya Kiarabu utakuta wanasema maneno haya, wanasema salaf ma taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika fi sinni wal fadli. Maana ya salaf kilugha wanasema ni yule aliyekutangulia wewe katika mababa zako. Wanaingia hapo mababa waliokuzaa na mababu waliowazaa mababa na mababu na mababu, kila aliyekutangulia wewe na vile vile na jamaa wa karibu yako wewe, lakini kakutangulia katika umri na fadhila. Hii ni maana ya neno ya lugha, neno la lugha salaf. Kwa hiyo babu yako wewe ni salaf kwako wewe. Waliotangulia wa makarne na makarne wote ni salaf, bila kujali huyu ni Muislamu au si Muislamu kilugha. Hii ni tafsiri ya haraka ya neno salaf katika lugha ya Kiarabu. Sikutaka kurefusha sana kwa sababu mazungumzo ni marefu kama sema Sheikh Ali, sababu watu hutolea mifano pia ya neno salaf lilivyotumika katika Qur'ani kilugha. Nimeona hapa nisirefushe sana, hasa ninyi ni wanafunzi, unaona ni watu ambao mnatakiwa saa zote mtafute. Ama katika istilahi wanakusudia ni wale watu ambao kwa lugha wanasema katika istilahi as-sabiquna as-salihuna min as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'i tabi'in, ni wale watu wema waliotangulia katika masahaba na tabi'in na tabi'i tabi'in na waliofuatia hawa waliofuata. Pia wanachuo wengine wanaelezea waman sara ala nahjihim ila yaumil qiyama, na kila ambaye atakuwa amefuata mwenendo wao hao mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hapa tunaona wanavuliwa wasiokuwa Waislamu au wanavuliwa wale Waislamu ambao hawafuati manhaji ya hawa tuliowataja. Hili la istilaha ya kisheria wanachuoni wanalitolea dalili ni aya katika Suratul Baqara aya 137. Mwenyezi Mungu anasema wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannati tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Anasema aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, basi anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao wametangulia wa kwanza katika muhajirina na ansar na waliowafuata kwa wema, Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wameridhika naye, na amewaandalia bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo milele, huko ndiko kufaulu kukubwa, kama ilivyokuja ni katika Suratul Tauba, astaghfirullah, sio Suratul Baqara. Kwa hiyo hii wanasema ni dalili iliyokuwa wazi kuonyesha kwamba sisi twatakiwa tuwafuate watu hawa waliotajwa, Muhajirina na Maansari ndio masahaba, na wale waliowafuata wao katika wema mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo nachukulia kwamba hii ni dalili ya kwamba kuna watu maalum wanaitwa hao ndio salaf, ndio salaf. Vile vile Katika jumla ya dalili zinazotolewa na wanachuoni juu ya watu hawa ni ile aya Mwenyezi Mungu anasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini hao wengine wasiokuwa masahaba mfano walivyoamini hao masahaba, basi hapo ndio wataongoka. Hii inazidi kuonyesha kwamba uongofu wa kweli unakuja kwa kuwafuata watu hawa. Kwa nini watu hawa wafuatwa? Kwa sababu wao ndio walioishi aya shu zamanu tanzil, wameishi zama za ushusho wa Qur'ani. Kwa hiyo wao watakuwa wamepokea mafunzo sahihi ndani ya Qur'ani na sunna ya Mtume kwa kauli na matendo, wameishi. Kwa hiyo maagizo yote yaliyokuwa katika Qur'ani, mfasiri mkuu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanaishi nayo. Kwa nini? Kwa sababu aya mnajua zilikuwa zinakuja munajjama, pole pole, si msahafu umeshuka ghafla hup, kipindi cha miaka 23 yote huo imekuwa Qur'ani inashuka pole pole, ima ayat au aya au sura nzima mfano wake. Sasa wao ndio hao waliokuwa wamekusudiwa zama hizo wakiitwa waumini. Kwa hiyo wameishi nayo hiyo Qur'ani kikauli na matendo, wakimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi tukiamini kama walivyoamini wao zama za Mtume, basi sisi ndio tutakuwa tumeongoka. Hiyo ni aya ambayo inatumika katika dalili ya uwepo wa watu wanaitwa salaf au wema. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisa aya 115 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na anayempinga mtume baada ya kudhihirikiwa na uongofu, wayattabia ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, basi huyo tutamwelekeza alikoelekea, wanuslihi jahannama wasaat masira, na watu hao tutawaingiza katika jahannam na marejeo mabaya yaliyoje hayo. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba wametajwa hapa, kumetajwa njia ya waumini. Atakayeipinga njia ya waumini, wanachuoni wanafasiri njia ya waumini ni wale waliokusudiwa zama za Mtume, hasa atakayewapinga hawa, atakayepinga njia yao, kwa lugha nyingine manhaji yao, basi huyo mwisho yote atakwenda kuingia ndani motoni, sababu kabainishiwa, fuateni watu hawa ndio mtaelewa, mtaongoka. Wewe umepinga, kwamba wewe sasa umefuata njia isiyokuwa ya waumini. Vile vile tunaona Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akielezea umuhimu wa kuwaiga watu hawa masahaba, akiwepo yeye mmojawapo. Anasema, taileta kwa tafsiri ya Kiswahili katika namna ya kufupisha: atakayekuwa miongoni mwenu ni mwenye kuiga, basi na waige masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani wao walikuwa nyoyo zao ni njema zaidi katika umma huu, na walizama zaidi kielimu, na walikuwa hawana makuu, na ni waongofu zaidi, na hali zao zilikuwa nzuri zaidi, na ni watu waliochaguliwa na Allah kwa ajili ya kusuhubiana na Nabii sallallahu alaihi wasallam na kusimamisha dini yake. Basi tambueni fadhila zao na wafuateni katika athari zao, kwani wao walikuwa katika uongofu ulionyooka. Hadithi hii imepokewa na Abdul Barri Katika Jami'ul Bayan. Athari hii imepokewa. Sasa sahaba huyu anatuelezea umuhimu wa kufuata watu hawa kutokana na hizi sifa alizozitaja. Taib, ubora huu umetoka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha ubora wa watu hawa pale aliposema habari ya firaq, mapote ambayo yatakuja kujitokeza au yaliyokwisha kujitokeza. Hadithi mashuhuri iliyopokewa na Imamu Abu Daudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iftaraqatil yahud ila 71 firqa, waligawanyika Mayahudi makundi 71. Waftaraqatin nasara ila 72 firqa, na watakuja wamegawanyika manasara Wakristo makundi 72. Kisha akasema wasataftariku hadhihi al-umma, kisha utakuja kufarikiana umati wangu huu. Wanachuoni wanasema wanakusudiwa Waislamu, nao pia watakuja kufarikiana ila 73 firqa kulluhum fi nnari illa wahida, wote hawa wataingia motoni isipokuwa kundi hili moja. Katika makundi 73 ya Waislamu ni moja tu ambalo ndio kundi ambalo linaitwa kundi okovu. Kwa lugha ya Kiarabu wanachuoni wanaita al-firqat an-najia, kundi ambalo limeokoka. Masahaba walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakauliza habari ya kundi hili okovu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hiya ya Rasulallah, ni kundi gani hilo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Faqala sallallahu alaihi wasallam, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Wa fi riwayatin, man kana ala mithli ma alayhi liyawma wa ashabi. Ni lile ambalo hilo lilookoka ni lile ambalo lilikuwa kama litakuwa kama nilivyokuwa mimi leo na masahaba zangu. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka kiegezo cha kujua, je, wewe Muislamu uko katika kundi okovu au makundi haya 72? Utajuaje kama umeokoka? Waangalia sasa maisha yako yote, itikadi yako, ibada zako, miamala yako kwa ujumla, dhikri zako unazofanya kwa ujumla, bali matendo yako yote, je, yenda sambamba na alivyokuwa Mtume na masahaba zake? Kama yenda sambamba, basi jibashirie wewe ni katika alfirqa annajia. Vile vile katika kuzidi kuweka wazi ni kwamba Mtume amelibainisha sasa hilo kundi ubora wake pale aliposema sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watu wengi wafasiri neno karne kwa maana miaka 100, lakini lugha iliyokuwa sahihi karne hapa maana yake ni wenza, generation unaishi nayo wewe. Kwa hiyo hapa tafsiri sahihi, bora ya watu ni hiki kizazi ninachoishi nacho mimi. Ndio nani hao jamaa? Masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha waliofuatia hao masahaba ni nani hao wanaitwa jamaa? Tabi'in. Kisha akasema thumma alladhina yalunahum, kisha wale waliofuatia hao waliofuata nani? Masahaba. Hao ndio karne bora hao, au kurunu wanaita wanachuoni thalatha qurunun mufaddala, karne tatu zilizokuwa nini bora. Twasema bora kwa sababu wanachuoni Ahlus Sunna wal Jamaa wanakubaliana kwamba ubora wao huu umewapelekea Wanaitwa wote ni adili, waadilifu. Yaani pamoja na makosa ya kibinadamu walioyafanya na mengine makubwa kubwa, lakini imekuja tazkia ya ujumla kwamba masahaba wote ni waadilifu. Ndio maana Ahlus Sunna wamekuwa wakali sana, akitokea mtu awaye akenda akamtukana moja ya sahaba, bali wanachuoni wametoa hukumu nyingi kali kali juu ya watu wanaotukana masahaba, mpaka wengine wakasema wamekufuru kutokana na tazkia hii iliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na ndani ya Qur'an. Kwa hiyo wanaoyafanya kama alivyobainisha Mtume katika hadithi, atakalofanya sahaba japo nusu kiganja, basi lamshinda yule aliyetoa dhahabu. Yani atoe dhahabu nusu kiganja sahaba, yamshinda yule mtu asiyekuwa sahaba atakayetoa mlima mzima wa Uhudi. Kwa mfano kwetu kama Kilimanjaro dhahabu atoe, yeye mwenyewe katoa kidogo tu, kuonyesha kwamba angalia manzila ya watu hawa ilivyokuwa kubwa. Sasa hawa tukirejea katika mazungumzo, ndio wanaitwa salafu salihi, ndio wema waliotangulia. Sasa ukisema yule ni salafiyun, yani anafuata manhaj, njia ya wema waliotangulia. Hiyo nukta hiyo jamani, sikutaka kurefusha sana kwa sababu sidhani hapa mada hii ya salaf kuna mtu asiyejua. Sasa moja ya matatizo kama alivyotangulia Sheikh Ali kuzungumza, ulimwengu wa leo kuna watu ambao wamejidai kuwa masalafi. Kwanza kabla sijasahau, nitaka kuwabainishia hawa salaf. Je, ndio jina lao tu hawa watu wema waliotangulia wameitwa salafi tu kwa mujibu wa mtazamo wanachuoni wa Ahlus Sunna? Jawabu hapana. Hii salaf ni moja tu ya jina la waliowatambulisha, lakini katika majina mengine mashuhuri yanayotumika mpaka leo ni Ahlus Sunna wal Jamaa, ni watu waliofuata sunna na umoja. Kwa sababu moja ya jawabu alilolitoa Mtume juu ya al-firqa najia pia amesema humul jamaa, ni wale walioshikamana na umoja, wameshikamana na sunna na umoja, wako pamoja. Na hawa wameshikamana na sunna kwa sababu gani? Asli ya watu hawa hufuata Qur'ani na sunna kama ilivyobainishwa ndani ya Qur'ani kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja wala msifarikiane. Sasa hawa masahaba ndio walikuwa hivyo, shikamana na Qur'ani na sunna kikweli kweli. Na yeye kabainisha Mtume, adhu alaiha bin nawajid, shikamaneni na sunna yangu mimi kwa meno magego. Kwa hiyo limetumika neno pia la kuwatambulisha hawa salaf, ikiwa salaf ni moja ya majina mashuhuri yaliyokuwa yakitumika, na pia jina Ahlus Sunna wal Jamaa. Katika majina mengine ni hili tulilotangulia kusema, kwa sababu ni pote ambalo linahesabiwa litaokoka kutokana na kufuata njia sahihi, basi limeitwa alfirqatu najia, pote okovu. Vile vile kuna jina jingine mashuhuri ambalo limetumika, wanaitwa alghuraba, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu ulianza kuwa ni mgeni na utakuja kurejea kuwa ni mgeni. Kheri iliyoje wafikie hao watakuja kuwa wageni zama hizo.
Vipi walikuwa ulianza Uislamu ni mgeni? Kwa sababu akida ya tauhidi ilikuwa ngeni Maka. Waarabu wakiambiwa la ilaha illa Allah, bal ajibu. Unaona, walikuwa wanashangaa sana kwa sababu lilikuwa jambo geni. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, wanamwambia, wanasema yani huyu Muhammad huyu kageuza miungu yetu yote hii kuwa ni mmoja tu. Kwa hiyo lilikuwa jambo geni. Sasa Mtume anasema Uislamu ulivyoanza ulianza ugeni, utakuja rejea kuwa ni ugeni. Ndio wanachuoni wanatabiri katika zama za ugeni tulizonazo. Kwa nini Waislamu wamebaki Waislamu majina? Wamerudi kwenye shirki ile waliokuwa nayo wakiyafanya Makureshi, waabudu maiti, waabudu mizimu, miti mikubwa, waabudu baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba wao ni watukufu, wawe wako hai waliokufa. Unaona, wakielekeza dua zao kwao. Yamerudi haya ya Waislamu. Sasa kheri iliyoje wale ambao watakuja kurejesha ule Uislamu. Ndio wanasema Mtume, fatuba lilghuraba, pepo iwaendee hawa watu ambao wataonekana wageni kwa itikadi na matendo. Na kweli nakumbuka hapa kwa upande wa wanaume na wanawake tulipokuja na sunna ya ndevu ulikuwa wageni, kwa sababu watu wengi balbu 220. Kwa hiyo ukionekana eti jina pia wapewa hilo Salim Madevu. Kwa nini watu wote wamebaki? Unaona, balbu tu. Kwa hiyo watu wanakuja kuleta sunna ya ndevu wanaonekana wageni. Pia upande wa kina mama hawa, tulipoanza kuleta vazi la hijabu ya kisheria, wanawake kaba kaba wanavaa nguo zao kwa stara mpaka nyuso zao, walikuwa wanaonekana wageni, wakipita wanaimbwa zama hizo, ninja huyo, wezi wa miogo, wahuni hawa wamejipaka mikorogo, waongo, hawataki waonekane nyuso, maneno mengi. Hamjui, baadhi yenu hamjazaliwa wakati yametokea hayo. Leo hata watu wa bid'a wanavaa niqabu siku hizi, kuonyesha namna gani ghuraba wamefanya kazi. Alhamdulillah, kwa kiasi fulani hali imekuwa sawa. Sasa tuangalie wanavyozungumza wanachuoni kuzuka kwa watu ambao hivi sasa wamepewa majina mengi sana, lakini moja katika majina wanaitwa adiyau as-salafia. Ni watu wanajidai kwamba wao masalafi, kumbe hata usalafi na wao uko mbali na wao. Jina mashuhuri hili, ukiingia kwenye mitandao utaona man adiyau salafia, wanaelezewa. Na jina jingine limeanzishwa na wale walioasisi ile fikra ambayo ni miaka ya karibuni. Unaona, wengine wameitwa kwa mnasaba wa mtu aliyeasisi fikra. Hakusema mimi naiasisi, lakini kwani fikra si lazima wewe mwenye kuwa umeileta useme mimi naasisi fikra fulani. Watu wanaangalia mwenendo wako, kauli zako, mwisho saa hizi fikra mbona zinatamayazi kwa mtu huyu. Ndio pale utasikia kuna watu wanaitwa Sururia, nisba ila Muhammad Asurur, Msiria huyu ambaye alikuwa muikhwani, baadaye akawageuka ikhwani, akaanzisha tauhid, akawa na fikra zake. Unaona, ni mtu kachukua manhaji ya salafi akaingiza na uikhwani. Kwa hiyo umashuhuri wale wafuasi wake wanaitwa Sururiyuna. Kwa hiyo ni mambo yapo, bali tangu zamani, iwe ni nisba nzuri au mbaya, kwa sababu hata wafuasi wa madrasa ya Imam Shafi wameitwa Shawafi'i, nisba ila Shafi'i, au wafuasi wa Imam Ahmad ni Hanbal wanaitwa Hanabila, wafuasi wa fikra. Ila tutakuja kuona kwamba kuna ambao wanaonekana wana fikra maalumu, lakini bado wako katika manhaji ya salaf, bado wako ni madrasa tu, fikra ikhtilafati zilizokuweko baina ya chuoni ambazo wanaita ni saigha, zinakubalika. Kwa mfano hawa aima al-arba'a, Kuna Imamu Abu Hanifa anaitwa Ahnaf. Unaona, anakuja Imam Maliki, Malikia, anakuja Imam Shafi, Shafiia, wanakuja wa Imamu Ahmadi, Hanabila. Hawa wanakubaliana wanachuoni ni aima ahlu sunna wal jamaa. Kwa nini ikhtilafu zao haziko kwenye itikadi hasa masala ya fiqh ambayo ni saighi? Pamoja na kwamba katika jitihada zao kuna wale wakosea, kinachotakiwa sisi asifuatwe mtu taasuban. Amepata twamkumbatia, amekosea twamwachia rai yake bila matusi. Kwa hiyo hawa wanakubaliana wanachuoni kwamba ni ahlu sunna. Kwa hiyo hili pote ninachotaka kuambia limezuka, kuna tukio limesababisha kuzuka kwa pote hili. Mwanahistoria wa zama zetu, kuna watu wengine wafikiria historia ni lazima ya zamani. Kuna tarehe muasira ya muda mfupi uliopita. Huyu Dr. Al-Matrafi kaandika jitabu la peji 500 na kitu hivi, akilizungumzia pote hili tunalizungumza leo, na kafanya research. Ni dokta, ni utafiti wa kielimu, kila anachosema anakiwekea ushahidi, tena masadir maufuka. Sasa anatunukulia historia, nitawaelezeeni kwa muhtasari, kwa sababu muhadhara huu kama alivyosema shekhe, ilipaswa hata tuzungumze silsila, lakini tunajaribu kuleta zubda cream ili watu waondoke na fikra. Sasa ukija kupewa vingine, basi wanaongeza ongeza nyama kwenye tayari mifupa ishaandaliwa. Huyu kwanza kabisa katika majina ambayo wamepewa hawa ni Salafia Jadida. Wanasema hivi kwa sababu gani? Neno jadida kwa lugha ya Kiarabu ni kitu kipya. Sasa usalafia asili yake ni wa masahaba wa siku nyingi wa zamani. Unaona? Lakini sasa mbona wameitwa jadida? Tafsiri ya haraka ni kwamba huu salafi waliokuja nao masahaba ulikuwa na ufahamu wake unafahamika, lakini sasa hii kilipote lilokuja likaleta ufahamu mwingine usiokuwa ule wa zamani wa masahaba, kwa maana nyingine ufahamu mpya, unaona, ambao ni tofauti na ule wa masahaba na wema waliotangulia. Ndio maana wakaitwa nyewe mwajiita masalafi, haya salafi, lakini nyinyi ni salafu jadidi, nyinyi wapya. Jina hili limekuwa mashuhuri sana hapa kwetu kiasi ambacho hawa wanaojinasibisha na hili kundi wanakerwa sana kuitwa majadida, na hutoa hoja, itakuwaje salafia ni kitu cha zamani, halafu jadida, yani hata kilugha hakiji. Unaona, zamani mpya, itakuwaje? Kwa mtu ambaye hujui lugha unababaika. Kweli salafi manake zamani, halafu jadida, halafu itakuwaje zamani iwe mpya? Kilugha hapa kuna vitu viwili watu wa lugha wanatuambia hapa, kuna sifa na mausufu. Sifa na mausufu kilugha hivi, kwa maana kuna sifa na chenye kusifiwa. Salafia ni chenye kusifiwa, kwa maana ni njia ya wema waliotangulia, ndio maana salafia. Jadida, lakini hii ni mpya, sio ile ya zamani. Sasa katika lugha wanasema watu wa lugha, asifa daiman tatba'u almawsuf, sifa siku zote inafuata kile chenye kusifiwa. Birrafi wanasbi waljarri watadhkir wa at-ta'nith. Siku zote Sifa inafuata kilichosifiwa katika i'rab. Kama ikiwa mfano salafiyatun, salafiyatun nini jamani? Rafi au nasbi? Rafi. Kwa hiyo na huku jadidatun lazima iwe rafi. Unaona? Ikija ni herufi iliyosababisha salafia kunasibishwa, raaitu salafiyata, mausufu itakuwa nini? Sifa itakuwa nini? Jadidatan. Unaona? Kwa hiyo kilugha inakubali, kilugha inakubali. Ama swala la kusema kilugha haya tumekubali, lakini sasa mbona maana haikubali, cha zamani na kipya? Waarabu wanasema, na bali lipo ili ukiangalia kwenye mitandao, badala ya kuita jadida wao wanasema muasira, ambayo yote ni maana moja. Muasira ni mpya, jambo la kisasa, na wanatoa mfano jamaa wa lugha ya Kiarabu. Ingia kwenye makamusi ya kisasa haya, uulize Waarabu wana maana gani ya istimaria haditha. Nini maana istimaria haditha? Kwa lugha ya Kiswahili istimaria haditha ni ukoloni mambo leo. Tupo jamaa? Au ukoloni wa kisasa. Hili neno latumika walitumiki jamaa? Nini maana ya ukoloni mambo leo? Ni kwamba wazungu walitawala nchi zetu sisi nyonge za Afrika, za Asia, halafu wakafanya ujanja wakasema twawapa uhuru wa Afrika, wakaenda kwao Ulaya kule, wakatuachia yale yale yao ya ukoloni, ya kutunyonya, kutuwekea mifumo ya kisiasa, mifumo ya kielimu. Ndio sasa wanasiasa sasa, huu ni ukoloni mambo leo. La kubalika hilo alikubaliki jamaa? Kiarabu la kubalika, unaona? Na maana inakubalika. Ukoloni ni jambo la zamani, lakini umekuja katika sura mpya. Watawala ni watu weusi, lakini fikra zatoka wapi? Ndio maana ya ukoloni mambo leo. Sijui kama mwasoma siasa nyinyi, mwayasikia haya maneno bwana, huo ni ukoloni mambo leo huo. Unaona? Haya, na Waswahili nao pia wanao mifano hiyo. Jamani, hamjasikia watu wakimwambia mzee mtu mzima, we mzee kijana wewe, au yule mzee kijana yule? Vyaje hivyo mzee kijana? Mzee vitu vya zamani na kijana, lakini lipo halipo hilo. Haya, kwa nini mtu aitwa mzee kijana eti Sheikh Mbajal? Kwa nini unafikiri? Mambo yake ya ujana ujana, ndevu nyeupe azifyeka hizi, atia marangi, unaona ya meusi. Yule apenda ujana yule, mzee kijana yule. La kubali alikubali hilo. Sasa kuna gogoro gani kuita salafia jadida? Lakini kama mwalichukia, chagueni jina jingine. Kuna aljamia, kuna madakhila, kuna ghulatu tajrihi au kuna ghulatu tabdii, watu waliochupa mipaka katika nini? Kuwabadiisha watu, waliochupa mipaka katika kuwajeruhi watu. Unaona, chagueni mojawapo. Lakini tutakuja kuona hapa kwamba hili pote lipo. Sasa historia yake kwa ufupi, Sheikh Al-Matrafi anasema kwamba hili kundi asili yake limeanza miaka ya kuanzia mwaka 90 hadi 91, 1990 hadi 91. Huko nyuma hao mashekhe wanaoambua majadida walikuwa masalafi kikweli kweli, kikweli kweli, yani wakifuata kitabu na sunna kwa ufahamu wema waliotangulia, lakini hili tukio likabadilisha msimamo. Ilikuwaje? Kama mmewahi kusikia mwaka 90 91 Saddam Hussein ambaye alikuwa ni mtawala wa Iraki Huyu aliivamia Kuwaiti. Wakati huo Sadamu alikuwa ana nguvu kubwa za kijeshi za kutetemesha nchi za Kiarabu. Akaanza madai kwamba Kuwaiti ni sehemu ya Iraki kwa sababu inapakana. Na kihistoria ukiangalia Iraki ilikuwa kubwa, dola kubwa. Wazungu ndio walikuja nakumbuka utawala wa Iraki ulivyokuwa mkubwa, dola ya Kiislamu. Lakini Mwingereza alipokuja na wazungu waliokuja hawa koloni wakazigawagawa. Sasa eti akumbuka zamani Al-Iraq al-Kubra. Kwa hiyo lazima nichukue, akijipanua kwamba yeye ana uwezo. Ilifikia hatua, kama mnakumbuka, alitengeneza silaha za nuclear. Alikuwa ni tishio kubwa. Na bahati mbaya sasa akawa Muislamu aliingia madhehebu ya kisiasa Baathi, fikra za komunisti. Alikuwa ni tishio kwa Marekani. Sasa watu wanaosoma soma historia ya Sadamu kuingia Kuwait wanasema ilikuwa ni mbinu za Marekani na wenziwe kwamba huyu bwana kajipanua mno, kuna haja sasa kufanyia uvamizi, tumuondoe madarakani, kwa sababu kakataa mambo mengi ya wazungu, mambo mengi, alikuwa kibri, jeuri sana. Kwa hiyo wakapatana naye kwa ujanja kisirisiri, yanazungumzwa haya maneno kwamba bwana we vamia Kuwaiti, tutakusaidia. Hizi tawala antidemocrat hizi, wafalume hawa, wewe ndio mwenye demokrasi. Yule bwana akaingia mtegoni. Kumbe wenzio wamvizia wapate sababu, akiingia mvamizi huyu kakiuka kanuni dauli ya Umoja wa Mataifa, mchape, mchapeni. Basi kaingia, wakaitana wazungu, sasa tumchape. Sasa walichofanya, na haya maneno yamethibitishwa na Sheikh Al-Albani, wakaamua kuvamia, lakini kwa kutegemea bases walizoziweka, yani makao yao ya kijeshi walioweka hasa Saudi Arabia na baadhi ya nchi za Gulf za Khaliji. Kwa hiyo wakaamua madege yao na silaha zao za kumshambulia Sadamu ziteremkie pale Saudi Arabia. Saudi Arabia ilipohisi kwamba Sadamu sasa kavamia mpaka watawala wa Kuwait wamekimbilia Saudi Arabia walio wengi, kuna hatari huyu bwana atakuja kutuvamia na sisi. Kwa hiyo Waarabu wakaona waombe msaada kutoka Marekani na marafiki zake. Wafalme wakaona sasa bila usaidizi huu basi sisi tutaumia, tuombeni msaada. Sasa ilivyotokea hasa, na haya maneno yananukulu Sheikh Al-Albani akiojiana na kijana mmoja wa Kisaudi, kumbe Amerika walishaamua na serikali ya Saudi Arabia kuweza kuvamia Kuwait kwa kupitia, yani kumngoa Saddam kwa kupitia Saudi Arabia, na ikaambiwa nchi zote za Kiarabu za Gulf zichanganye majeshi yao zishirikiane na Marekani kumtwanga. Ndio hiyo ukisikia Gulf War, ndio hiyo iliyotokea. Sasa kumbe serikali ilishaamua kuleta majeshi, lakini kwa sababu tayari kukawa na baadhi ya mashekhe wameonyesha ubaya wa kuagizishia majeshi ya makafiri, wakaanza kutoa fatwa haifai, kwa kutegemea hadithi nahnu la nasta'inu bimushrikin, hatuombi msaada kutoka kwa washirikina. Imekuwaje Twashindwaje sisi kupambana na Sadamu wakati Waislamu ulimwengu mzima tuna serikali nyingi, mpaka na Pakistani nayo ina masilaha ya nyuklia. Kwa nini tuwaite makafiri? Katika watu waliotoa fatwa kwamba haifai kufanya isti'ana kwa Amerika alikuwa ni Fadilatu Sheikh Muhammad bin Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Lakini sasa ikawa majeshi yashaingia, imebidi sasa serikali itafute fatwa ya kuwasaidia. Kwa hiyo yasemwa kwamba katika watu waliotoa fatwa ya kwamba inafaa kuagizishia majeshi, kuyachukua majeshi au kutafuta usaidizi wa majeshi ya makafiri, Sheikh bin Baz mwenyewe katoa hiyo fatwa, halafu Sheikh Al-Uthaymeen akatoa fatwa, halafu Sheikh Muhammad Aman al-Jami akatoa fatwa hiyo kwamba yafaa. Sasa kwa sababu Sheikh Albani alishasema haifai, huku baadhi ya mashekhe Saudi Arabia wakaunga mkono kauli ya Sheikh Albani fatwa, hawakuridhika, wakawa wanazungumza sasa hadharani kwenye majamii, kwenye misikiti, kaati za mihadhara, unaona kwamba haifai listi'ana kwa dalili moja mbili tatu. Kwa kweli, kwa sababu walikuwa wasemaji, waliweza kudiriki kupata vijana wengi wakaunga mkono, likaonekana ni tishio. Sasa huyu bwana maelezo yake anasema ikhtilafu ilikuwa fiqhia tangu siku nyingi, kwamba masala ya isti'ana bikafirin yafaa au haifai, ni siku nyingi wanachuoni wanakhtilafiana, lakini hata wale waliosema yafaa pia wameweka masharti, si kama eti ala al-itlaq, kwamba sharti moja la msingi, mkimuita kafiri awasaidie nyinyi ndio mshike bendera Waislamu, msimwachie kafiri, ndio sababu madhara makubwa mno yanaweza kujitokeza. Haaminiki kafiri, mkishinda vita kwa kupitia yeye aweza akawageuka. Unaona? Kwa hiyo ikawa ni mvutano. Sasa hawa mashekhe wakubwa kina Sheikh bin Baz na mashekhe wengine, lile jambo aliona ni masala ya ikhtilafu, hayakuonekana ni mambo makubwa hivyo. Lakini sasa aliyeshika bendera ya upinzani mkali dhidi ya hawa mashekhe, akiweko Sheikh Al-Albani pamoja na wale vijana waliokuwa Saudi Arabia na mashekhe wao waliokuwa pale, akasimama yeye sasa kufanya mashambulizi ya moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu na sera ya kwamba ta'at wali al-amri, wali al-amri kishasema, nyinyi mnakuwaje mwampinga hivi sasa? Kuanzia hapo sasa mashambulizi yakawa baina ya hawa vijana na mashekhe wao. Sheikh Albani wakati huo kishaondoka nchini, hayupo. Unaona, kama alikuwa Jordani, sababu yeye asili yake alikuwa ni Mwalbania, akahamia Syria na wazazi wake, baadaye akaenda Jordani, unaona, akaishi nchi za Kiarabu, aliwahi kuishi Saudi Arabia kama mwalimu. Ikawa vijana hawa wameshikilia msimamo, na hawa nao Sheikh Al-Jami akifuatilia nyenendo za hawa vijana. Kwa mujibu wa Sheikh Abdurrahman Khamis wa Kuwaiti, msikia klipu yake, anasema ilikuwa moja ya kazi ya Sheikh Aman al-Jami akiwasikiliza, akipata ushahidi kwamba nyie mwazungumza kupinga nani, apeleka ripoti watu wa usalama. Unaona? Sasa akaanza kuvurumisha maneno makali juu ya wale mashekhe kwamba nyinyi maadamu mwaipinga serikali, nyinyi makhawariji, hizi fikra mlizokuwa nazo za ikhwani, kwa hiyo nyinyi maikhwani. Unaona? Kwa upande wa mashekhe ambao waliunga mkono kuletwa majeshi ni kama hao tuliowataja, mashekhe watatu hao wakubwa. Halafu baadaye Sheikh Aman al-Jami alifariki, ikawa mapambano yamekamatwa na Sheikh Rabiul Madkhali.
Ikawa sasa yeye anawashambulia moja kwa moja hawa vijana na kuwanasibisha na uikhwani, ukhawariji na nini. Mzozo ulikuwa mkubwa mpaka mfano katika jumla ya mashekhe ambao walikuwa wanapinga alikuwa shekhe anaitwa Safar Hawali, bado yupo kama mtu mzima hivi sasa. Lakini aliwahi kuulizwa Sheikh Al-Uthaymeen, huyu kweli ni khawariji huyu? Asema kwa tukio hili hajawa bado khawariji, lakini wao bado wakawa wanashindilia khawariji hawa, maikhwani manini. Sasa ndio kukaja sasa, baada ya kuwa vita Saddam kaondolewa, mashambulizi yakawa yanaendelea kwa wale watu ambao walikuwa na fikra hizo wote, kuanza kuwapa red card, nyinyi hamko kwenye manhaji ya Sunna, nyinyi makhawariji, masururi, majina chungu nzima. Kuanzia pale sasa Sheikh Rabi al-Madkhali ambaye alikuwa mwalimu Madina akaanza kuandika vitabu dhidi ya maikhwani pamoja na hawa vijana ambao walikuwa wakati huo wakiandika makalati na mihadhara. Unaona hii hali sasa ikaendelea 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 mpaka leo. Sasa kukazuka hizo fikra za tabdii sasa, kwamba ukienda kinyume na rai zao wao, kwa sababu wao wamejiona sasa wao ndio masalafi wa kweli. Ndio hii nzimu ya usalafi ilianza hapa kuvuma. Wakati huo kina Sheikh bin Baz wanajulikana masalafi, lakini hakuwa na ule mvumo wala kundi maalumu la watu wanaitwa masalafi na bali hao wenyewe pia hata hawakujitaja majina hayo, kwa sababu kulizuka tena bidaa moja ambayo ameizungumza yeye mwenyewe Sheikh Aljami kwamba wewe ukawa na jina Muhammad bin Umar halafu ukahitimisha jina lako As-Salafi au Al-Athari, asema hili jambo halina asli. Na atoa mfano mashekhe wetu wakubwa, mbona hawajaandika vitabu wakajiandika hivyo? Na pia wakaja mfano kina Sheikh Fauzan akasema hili jambo pia halifai. Unaona, ikawa ili uonekane wewe sasa ni mfuasi wa hili pote ambalo ni madakhila, basi wewe unaitwa salafi, ujulikane wewe uko katika kundi hili au hili. Sasa yeyote ambaye alikuwa akiwaunga mkono au akawa na insafu kwamba jamani, hata kama haya makosa lakini bado hatujawatoa kwenye manhaji ya Sunna, kwa sababu manhaji ya Sunna ni mtu kushikamana na tauhid, kupambana na shirki na kupambana na bid'a na watu wa bid'a. Hawa tukiangalia maandishi yao na mazungumzo yao yote wapambana na watu hawa. Kama walifanya makosa moja mawili, lakini duara la Sunna bado wapo. Hiyo ndio historia kwa ufupi ya jinsi alivyoanza. Kwa hiyo hii vita sasa imeendelea mpaka leo, kiasi sasa ulimwengu mzima kuna pote maalumu linajinasibisha na wao ndio masalafi, na yeyote aliyekwenda kinyume na rai zao au kinyume na rai za mashekhe wao, red card humo wewe. Hiyo ndiyo historia kwa ufupi juu ya hili pote la Salafia Jadida hapa ulimwenguni. Baada ya hapo sasa tutaona hili pote limeingiaje ingiaje hapa Tanzania. Si tuwasema ulimwenguni, Tanzania ni sehemu ya ulimwengu, lakini pote ambalo ndio limeanza kujinasibu kwamba masalafi limeingia lini? Jawabu ni hivi: kule Saudi Arabia zama za kina Sheikh Al-Albani walipokuwa walimu pale na kina Sheikh Rabi al-Madkhali walikuwemo pale kama walimu, na wengine maskini ya Mungu wa Sheikh watu wazima wamefundisha chuo zaidi ya miaka 25 pale, kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad wakawa wanafundisha, lakini hili pote likawa linaendelea na hizi fikra za kuwabadii watu na kuwatia watu katika ikhwan na nini.
Jambo ambalo limempelekea mfano kama Sheikh Al-Abbadi akaandika kitabu Rifqan Ahlus Sunna bi Ahli Sunna. Jamani, tuwe na upole, tabia ya kubadilishana watu kisa mtu kafanya jambo moja dogo, mawili matatu, au mara nyingine mnampa picha kama kafanya bidaa wakati sio bidaa. Akaandika hicho kitabu. Kwa kweli kitabu hiki kilileta ufahamu mkubwa wa hili kundi, lakini hawa mashekhe wenyewe walivyoona hiki sasa kitabu hiki kimewapa mahizbi nguvu, unaona, wakaanza kukitukana hicho kitabu. Shekhe mashuhuri anaitwa Mufti wal Junub Sheikh Ahmad Najmi akatoa maandiko kwamba yeyote atakayekitawanya kitabu hicho basi yeye pia ni mtu wa bid'a. Kitabu kimeandikwa na alimul allama mkubwa sana Saudi Arabia Sheikh Al-Abadi, kwenda kumtoa kwenye manhaji kwa kuandika, kwa sababu ukiandika ndio umetawanya hivyo, kimetawanywa. Wamekikandia sana kitabu hicho. Hata ukiangalia kwenye mitandao kwa wao wanakipigia X hivi. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu kazungumza kwa insafu, hawa mbona ni wenzetu, isipelekee ikhtilafu hizi nyingine ambazo ni sairi zinakubalika kwa hivyo. Sasa katika wanafunzi waliosoma Saudi Arabia ni Sheikh Muqbil al-Wadi'i. Nasikia Sheikh Juma Podi alivyokwenda alikumbana na Sheikh huyu kama mwanafunzi. Wewe mwanafunzi mwenziwe zama hizo, sema yeye alimtangulia, lakini Sheikh Juma Podi alivyokwenda, ambaye ni amiri wa Jasuta Tanzania, ni katika mashekhe waliosoma na Sheikh Muqbil. Sheikh Muqbil alikuweko kule, lakini hatimaye alituhumiwa kushirikiana na yule bwana aliyevamia Al-Juhani, aliyevamia msikiti wa Haram, akadai yeye ni Mahdi Muntadhir. Ikawa vita vikali mpaka akatolewa kwa silaha. Akatuhumiwa na serikali ya Saudi Arabia kwamba na yeye ashirikiana naye, kwa hiyo akafukuzwa. Lakini alipofukuzwa, aliporudi Yemen kwao, kwa sababu ni eneo la Mashia, na yeye mwenyewe anakiri kwanza alikuwa Shia, lakini alipokwenda Saudi Arabia akaelewa manhaji ya Sunna, Ahlus Sunna. Kwa hiyo aliporudi akaanzisha markazi yake katika kijiji kinaitwa Damaji, akaanza kusomesha. Yeye kasoma kulia ya hadith, bingwa wa masomo ya hadithi. Kwa hiyo akaanza kufundisha vijana pale wa Yemen wenyewe. Ule mashuhuri wake ukawa unampelekea vijana wanakuja sehemu mbalimbali, wanakuja kusoma pale. Lakini zama hizo, kwa ile kufukuzwa kwake na Saudi Arabia, alikuwa na misimamo mikali mno dhidi ya watawala na kuwaita vibaraka wa Marekani. Ana vitabu, hata na mimi ninacho kitabu chake kimoja. Kazungumza lugha ngumu sana juu ya watawala wa Saudi Arabia. Sasa wakati anaendelea na hili zoezi la kusomesha, wanafunzi wanaenda, wakaanza kujitokeza baadhi ya vijana kutokana na umashuhuri kutoka Tanzania, wakaenda na wao kule kwenda kusoma. Kuna wengine mbahatika kukaa muda mrefu kidogo, wengine muda mfupi. Katika watu waliokwenda wamekaa muda mfupi ni Kasim Mafuta, ambaye ni kijana wetu, ambaye tumefanya juhudi sisi baada ya kuelewa sunna, akataka kwenda kusoma Kisauni, tukawa tuko pamoja mpaka alipomaliza masomo akarudi hapa. Wakati huo hamna hizo fikra za ujadida. Kawa mwenzetu, mwalimu wetu, kafundisha Maadil Faruk, kawahi kuwalea mayatima, unaona. Akawa kabla ya kwenda Yemeni akatafuta njia ya kwenda huko Damaji kwenda kusoma. Ule bahati mbaya akakaa muda mfupi, akakamatwa na watu wa usalama kule, akarudishwa. Lakini kwa madai yake ni kwamba kwa kukaa kule ndio kwa ule muda mfupi ndio kaujua usalafi. Miaka yote ya juu usalafi. Unaona? Kaujua usalafi. Lakini alivyorudi Kutoka Yemen hakudhihirisha, kawa na sisi. Baadaye akatafuta nafasi ya kwenda Saudi Arabia. Kufika kule sasa akakumbana na mashekhe wale wenye fikra hizo. Wakati huo walikuwa pamoja wale mashekhe na Shekhe Muqbili katika misimamo, pamoja na kwamba huyo alifukuzwa Saudi Arabia, lakini mwisho wa uhai wake Sheikh Muqbili aliombewa shafaa na Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Alikuwa ni mgonjwa Sheikh Muqbili, akaenda akatibiwa kule, katibiwa, lakini baada ya kuwa ametibiwa, sidhani kama alipona, lakini alipewa huduma nzuri kule na utawala wa Saudi Arabia. Akaondoka na shukurani, akasema hakuna kujipa ihsani ila ihsani, mimi kuanzia leo maneno yangu yote niliyoyasema dhidi ya Saudi Arabia nimeyafuta. Unaona? Kwa hiyo uhusiano ukarudi kiasi fulani, lakini ndio ulikuwa mwisho wa uhai wake, alikuja kufariki dunia. Baada ya kufa Sheikh Muqbili, akaja mwanafunzi wake mkubwa alimchagua kuwa ndiye mrithi, alitoa wasia, naye ndio Sheikh Yahya Al-Hajuri. Sheikh Yahya Al-Hajuri akawa anaendelea kupokea wanafunzi wengi na mashekhe wa Saudi Arabia wanampa tazkia. Kwa hiyo ndio pale alipokwenda Mafuta alimuwahi kidogo Sheikh Muqbil ninavyokumbuka, lakini ndio akaja kuondolewa. Sasa waliokuja baada ya hapo, ndugu yake Muhammad Mafuta akaenda kule Damaji, kule ndio akakumbana na Sheikh Al-Hajuri. Sasa wao wakawa na misimamo ile ile mikali ya kubadii, na ahlu sunna wamejiona ni wao tu wenye fikra zao. Tangu hapo Sheikh Muqbil alikuwa na vita vikali na ahlu sunna, Ansaru sunna wa Sudan. Kwa hiyo alipokuja na Sheikh Al-Hajuri naye akarithi fikra zile zile, ikawa vita baina ya Damaji na Ansaru sunna Sudan, Ansaru sunna Sudan. Vijana wakaendelea kwenda kule kutoka hapa. Mafuta aliporudi, kumbe alikuwa na agenda ya kupiga vita Ansaru Sunna kwa ujumla wake, na hasa hii markazi yetu ya Ansar. Kwa hiyo akaanza kufanya ushawishi katika maeneo ambayo watu wake walikuwa na wanono wanono kifedha kule Moshi. Yasemekana alikuwa wakienda kule kwenye kufanya umra, hija, na kumbana nao, anawajaza sumu dhidi ya markazi, dhidi ya taasisi kwa ujumla, wakawa wanawajaza wale fikra. Mzee yule bid'a tupu, kaanzisha utaasisi, taasisi bid'a. Wakati huo fikra za taasisi bid'a kazianza nazo nani? Sheikh Muqbil al-Wadi'i. Akaja Sheikh Al-Hajuri, ni hivyo hivyo, taasisi bid'a nini, majimbo bwana, kwani kanisa hii majimbo si nini? Unaona, idara idara, mambo gani haya? Akipiga vita taasisi kwa kutokana na fikra za Sheikh Al-Hajuri. Sasa alipokwenda kule Saudia na akazidi kuzibeba, kwa sababu baadhi ya mashekhe wao pia walikuwa wakipinga taasisi. Kwa hiyo kaja hapa, taasisi bid'a, wanachama bid'a, uchaguzi wenu mnaofanya demokrasi, wakati hakuna demokrasi, mafanya bai'a nyinyi kama vile ikhwani. Kwa hiyo nyinyi maikhwani. Hebu niwaulizeni jamani, nyinyi vijana mnaosoma hapa, mwajua hao walioanzisha ikhwani katika ulimwengu? Mmoja wapo ni Hassan al-Banna, ndio mashuhuri muassis. Halafu kuna mtu mwingine anaitwa Sayyid Qutb, namjua? Wana vitabu au hawana walivyoandika? Sayyid Qutb kitabu chake mashuhuri chaitwaje? Tafsiru fi Dhilali al-Quran. Na wauliza, mwasomeshwa hii kitabu hapa? Naam, mwasomeshwa? Je, vitabu vya Hassan al-Banna mwasomeshwa? Akida yenu ni ikhwani, maanake akida ya ikhwani, falyadhuru ba'duna ba'dha fima ikhtalafna fihi walinataawanu ala ma ittafaqna alayhi, tupeane udhuru kwa yale tunaokhtilafiana.
Lakini tushirikiane kwa yale ambayo tunaafikiana. Kwa maana ikhwani aweza kashirikiana na Shia, kashirikiana na Bora na nani, muhimu wao lengo lao ni daula. Sasa nawaulizeni vijana, ndio mnavyosomeshwa? Kwa sababu mambo pale panafundishwa ikhwani ukutubia pale ni mambo ya ugaidi tu, khawariji. Nyinyi ndio mashahidi. Unaona? Almuhimu, tukirudi kwenye historia, wakawa sasa vijana kule Moshi wakaamua kufanya maasi dhidi ya taasisi. Mzee katuletea taasisi bid'a. Kwa hiyo wakajitenga na ile misikiti ambayo imeandikwa wakfu kwa ajili ya taasisi ikachukuliwa na wao kwa madai kwamba sisi tumetoa sisi pesa, kwa hiyo wewe mzee ondoka hapo, tuletee bid'a zako hapa. Unaona? Ilikuwa kesi mahakamani tukashinda, lakini huyu aliyokuwa akisimamia majambo alikuwa na pesa, mtu wa madini. Nafikiri aliwaonga onga mapolisi. Siku tunakwenda kukabidhiwa msikiti tukatimuliwa na jeshi la polisi. Kwa maana ile misikiti ya Moshi na msikiti wa Pongwe, kwa taarifa yenu, mpaka leo una nyaraka za taasisi. Hapa Pongwe, kwa sababu ilikuwa ni eneo wanaita squatted areas, hapakuwa na hati, ndio juzi wameanza kupima. Lakini hati za manunuzi, hati za karatasi za ujenzi, risiti nini, zote zipo ofisini, kuonyesha kwamba waasisi wa ule msikiti ambao ulikuwa unaitwa Al-Faruku ni Ansar Muslim Center. Twajenga ule msikiti, Mafuta alikuwa bado asoma, na amekuja, alikuwa mwanachama wa taasisi yetu akihudhuria mikutano kama kawaida. Sasa ikawa kajiunga na watu wa Moshi wanampa nguvu. Lakini sasa yaliyotokea Arabuni ni kwamba Sheikh Yahya Al-Hajuri alianza kukhtilafiana na mashekhe wa Saudia. Wakaamua mashekhe wa Saudia kina Rabi al-Madkhali, kina Ubaid al-Jabiri, nao wakateremsha red card kwa Yahya al-Hajuri. Katolewa kabisa kwenye manhaji, tolewa kabisa uwanjani. Sasa vijana wa hapa ambao wengi walikuwa wanasoma Saudi Arabia, wenyewe wamejenga itikadi kwamba tuitwa sema misimamo ya Sheikh Kanena, maadamu Sheikh katolewa kwenye manhaji, na sisi nasi pia twawatoa mahajawira wote waliosoma kwa Sheikh al-Hajuri na bado wanapenda kumfuata Sheikh al-Hajuri. Mnakumbuka kabla ya red card kuna kitabu kiliandikwa na watu kutoka, ni wanafunzi wa Sheikh al-Hajuri, walikuja Tanzania wakakaa siku 40. Siku 40 zile wakaondoka, wakaandika kitabu wamekiita 40 yawman fi Tanzania. Hey. Humo ndani majungu matupu. Wameambua na bwana mmoja, sijui nasikia amefariki, bin Shugog, jana mmoja wa Kiarabu Mahara. Yaani mna mambo humu utashangaa. Matusi dhidi ya Watanzania, matusi dhidi ya Waislamu, matusi dhidi ya Ansaru Sunna. Ansaru Sunna ambao wamegawanyika sehemu tatu. Kuna kundi la Sheikh Juma Poli, kuna kundi la Sheikh Salim Rajab, na kuna kundi la Salim Barahiyan. Tena huyu hastahiki kuitwa Salim Barahiyan, huyu anastahiki kuitwa Salim Bahadhayan. Unajua neno Bahadhayan tusi kubwa sana. Angalieni kwenye kamusi vijana, nini maana hadhayan? Ni yule mtu aliyebobea kutafuna unga mpaka akili zake zimemchanganyikia. Tena huyu ni haribu mkubwa wa sunna, anapiga vita sunna sana kwa kutumia wafuasi wake, atbaihi wa malihi, na mali zake. Wametoa picha mimi na tajiri. Unaona? Sheikh Juma Poli naye katukanwa, jitu jahili alijitambui, mtu aliyesoma na Sheikh Muqbil huko Madina huko. Ili mradi humu ndani ukisoma Na kusemwa wanawake wa Tanzania kazi yao kukojoa wima, kazi yao nkula mapanya wa Tanzania. Karume alivyoondoka akamteka mke wa mfalme akamuoa kwa nguvu, maneno ya uongo kabisa. Halafu basi bahati mbaya shekhe kuonyesha kwamba ni watu wa majungu, shekhe mwenyewe Al-Hajuri kaandika kwenye utangulizi kitabu hiki kakisoma, hadhihi risala tayyiba tastahiku nashri, majungu mazuri yastahiki kutawanywa. Humu ndani wameambiwa Ansaru Sunna kazi yao ni wizi, kuchukua mali za Waarabu na kuzila wao. Shekhe mkubwa unategemewa, unampa tuhuma ndugu yako Muislamu wizi bila tathabuti. Nimeambiwa na kijana mmoja asoma Alfaruku, huyu Salim mwizi, maneno haya. Na wao wameamini, wamekuja mpaka Tanga, wameogopa kuonana mimi. Ndani ya kitabu hata sasa walipokuja wao, mimi nimekimbia Dar es Salaam, nipo hapa. Wamekuja mpaka misikiti ya watu wa bid'a wanatoa, lakini hawakutaka kuonana, wamebebeshwa. Sasa aliyekuwa akiwabeba na kugawanya hiki kitabu ni Kasim Mafuta. Kwa ukikitaka hiki kitabu unaenda Pongwe hiki. Sasa baada ya kupewa red card kule Saudi Arabia Al-Hajuri, Kasim Mafuta kamtukana kikweli kweli Al-Hajuri, wakati alimul allama, allama mkubwa sana Al-Hajuri, leo ni choo, na wafuasi wa Al-Hajuri wameshafikia kufananishwa na makadiani. Waislamu chuki zilizokuwa baina yao hivi sasa kumegawanyika. Hao wanaojidai kuwa masalafi washagawanyika makundi karibu matatu manne. Kuna kundi la Kasim Mafuta ambalo wamepingana na kundi la Abu Hatim ambaye ni mtu wa Moshi, mtu wa nani, Boma Ng'ombe. Wote walikuwa pamoja, lakini zilipotoka red card kule wakarushiwa watu wa Boma Ng'ombe na wafuasi wao. Na wale walivyoona ameturushia red card mahizbi sisi, na nyinyi nani mahizbi? Nyinyi kuanzia leo tunawaita hajawira, na wao nao nyinyi kuanzia leo tunawaita baramika. Yani hivi sasa wanachukiana kuliko wanavyowachukia Ansaru Sunna, kufikia hatua kuweza kuwaambia, kama mmewahi kusikia, ni afadhali yaenee makanisa kwenye mtaa kuliko kuenea misikiti ya hajawira. Kilele cha uadui. Ndio alikuja shekhe hapa kutoka Kenya, Mwenyezi Mungu amrahamu, wakati walipoanza hizi vurugu zao, Sheikh Ahmad Msallam alikuja. Yeye ni mzoefu, mtu wa da'wa siku nyingi. Asema mimi ninawajua, nyinyi hamwajui hawa. Moya kazi yao kubwa, mtu wa Lamu. Hawa kazi yao ni kutoana tu, kupeana red card. Mwisho wote uwanda utakuwa mweupe. Sasa leo huwezi kuamini Sheikh, watu waliokuwa pamoja huko Saudi Arabia, twasemea huko sasa kulikoanza hizo vurugu. Kwa mfano Sheikh Rabiul Madkhali alikuwa mwenziwe Sheikh Muhammad Hadi Al-Madkhali, Muhammad bin Hadi Al-Madkhali ndio alioanza tangu siku za Kuwaiti kitu kimoja, kiasi Sheikh Muhammad Al-Hadi akimsifu Sheikh Rabi, iweje wewe Muislamu na kwenda kufanya ziara Makka usimtembelee Sheikh Rabi Al-Madkhali? Khasrana anta, umepata hasara kubwa. Itakuwaje? Labda uwe na shughuli nyingi zinakuzuia wewe, lakini vipi utafanya ziara Maka, umra au hija usimtembelee shekhe huyu? Jinsi walivyomtukuza. Lakini habari za mwisho tayari kadi ishatolewa. Sheikh Rabi anamhadharisha Sheikh Muhammad Al-Hadi. Kwa hiyo ndugu zangu, hili pote lipo. Sasa kuna Jopo la wanachuoni tumelikusanya ambalo wao wanawakubali. Maana hapa ningeorodhesha mfano kwenye kitabu yani orodha ya mashekhe wanaolizungumza ili pote, kitabu kilikuwa na majina wengi, lakini nimekusanya baadhi ya mashekhe ambao na wao wanawakubali wakisema na kulilaumu pote hili na kulinasihi na kulihadharisha, akiwepo Fadilatu Sheikh Al-Abbad, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, akiwepo Sheikh Fauzan Al-Fauzan, akiwepo Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, rahimahumullah, wale waliokuwa wamekufa. Tena huyu ndo kalieka wazi, ana fatwa yake hawaitaki kuisikia hawa kabisa, kwamba jamani, zamani kulikuwa na makundi mapotovu, akayataja makhawariji, yale mapote ya zamani yale, mashia, manani. Lakini zama hizi kumezuka mapote mengine mapotovu, makundi mapotovu, firaqi. Mfano Ikhwaniyun, wanasema, anasema hizbu likhwani, halafu akataja hizbu tablighi, halafu akataja hizbu salafiyuna. Unaona, kuonyesha kwamba hawa sio wale masalafi wa kweli wa zamani, hawa ni hawa waliozuka hivi sasa, wanajinasibisha na usalafi, kumbe ni kijikundi kimejiweka katika nani ya pamoja, fikra pamoja, na kuona wenzao wote ambao hawako pamoja na fikra zao ni nje. Katika nini? Masaili ya ijtihadi. Katika watu walioashiria kundi hili jipya ni Sheikh Bakar Abu Zaid. Wako mashekhe karibu 8 nimeorodhesha. Sema hapa tukitaja kila kauli ya mmoja tutarefusha, lakini wasia wangu vijana, hasa nyewe mnaenda likizo, mupate kitabu hiki. Kiko wapi kitabu hiki? Kitabu ni Upi Usalafia Jadida. Nafikiri idara ya habari baada ya muhadhara huu watakuwa nacho kitabu, kwa anayekitaka mtasikilizana naye. Haya maneno yasema yote yamo na ushahidi na kauli za wale wanachuoni wenyewe. Sasa hili kundi limehadharishwa sana na mashekhe, limehadharishwa sana, lakini kasikika jadida mmoja wakati nilitoa muhadhara kama huu pale siku ya kongamano la wanawake, nikataja katika kauli, nikawa nimeisoma sa kauli ya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, lilasema kumezuka kundi linaitwa Salafiyuna. Akasema, wewe kumnyelewa shekhe, wewe makusudio yake, wewe ufahamu maneno yake, makusudio yake ni salafia jihadia. Kwanza kakiri uwepo wa kundi linalojinasibisha na usalafi ambalo ni feki, sio sahihi, kakubali, lakini sio sisi, ni salafia jihadia, ni wale wanaojifanyia jihadi. Kweli liko kundi hivi sasa ulimwenguni linajiita salafia jihadia, limekuja na majina mengi. Jamaatul Muslimina makao yake yako Masri, Al-Qaida makao yake Afghanistani, ilikuwa kiongozwa na Osama bin Laden, ambao wamebeba fikra za irhab, ugaidi, na kuwakufurisha makafiri wote na Waislamu wanaoshirikiana na makafiri, kwamba hata askari anayefanya kazi nchi inayojidai ya Kiislamu lakini inahukumiwa kwa sheria isiyo kwa Kiislamu, naye ana hukumu ile ile ya kukatwa kichwa au kuuliwa. Ndio fikra walizokuja nazo kina Osama hizo.
Ndio ukisikia ugaidi, ugaidi huu. Sasa yeye anasema sio sisi, ni hawa, ni Hizbu Salafia Jihadia. Au wengine katika wao wamesikia sema waliokusudiwa hapa ni Hizbu Salafi, Hizbu Nuri ya kisiasa iliyokuwekwa kule Misri, sio sisi, sisi salafi wa kweli. Sasa majawabu, watuletee ushahidi ni wapi kundi mashekhe wa kundi la Salafia Jihadia walikuwa wanabadii watu wao. Ukipatana na kafiri tu, wewe kafiri, hukumu yake ni kukatwa kichwa au kuuliwa. Hawakuwa na wakati wao wa kubadii watu, hawakuwa na wakati kabisa. Hivyo hivyo Hizbu Salafi Nuri iliyokuweko Sudani, hakuna shekhe hata mmoja ambaye kaandika kitabu kubadii Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu kazi yao kubwa ilikuwa kuisaka dola. Wameanzisha chama cha kisiasa kimejiita cha Salafi, kazi yao kupigania kwa njia ya demokrasi. Hawakuwa na taimu ya kubadii watu. Lakini ukiangalia sifa zao kwa hawa mashekhe, wanasema fitna kubwa imeletwa ndani ya Ahlus Sunna, kazi yao kuwabadii Waislamu wenzao Ahlus Sunna na kuwajeruhi na kuwanasibisha na majina mabaya baya, kumuita mtu khawariji wakati si khawariji, kumuita mtu ikhwani. Kwa mfano sisi ambwa Sheikh Ali andaa magaidi hapa, maneno yamesemwa, Sheikh Ali anaandaa magaidi hapa, fikra za uikhwani hizi za Kutubi. Basi maadamu umekwenda kinyume, red card. Kwa kuhitimisha muhadhara huu, nukta ya mwisho tutazungumzia baadhi ya alama zao. Sasa baadhi, kwa sababu nimesema hapa hili darasa lingechukua wiki moja wiki mbili, lakini hapo tufupisha, sababu na haya pia yamo ndani ya kitabu, lakini hii kitabu pia kimefupisha. Yaani kama kuna uwezekano wa toleo la pili kukaongezwa maalumati mengine ya zaidi ili kuzidi kuliweka wazi. Sasa katika jumla ya alama zao tazisoma haraka haraka. Hawa kwanza, kutoa watu wa sunna kwenye manhaji ya usalafi na kuwanasibisha na uhizbi na ukhurafi, kila anayekwenda kinyume na rai zao au za mashekhe wao. Alama ya pili, wanasema kuanzisha jumuiya na taasisi ya dini na kuwekea nidhamu ya uongozi, kusimika amiri au kiongozi, kufanya uchaguzi, kuandikisha wanachama na kuweka aina ya wanachama, kulipia michango ya kila mwezi kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu ni katika masaili waliokhtilafiana wanachuoni, lakini wao wanaona yoyote mwenye kuanzisha taasisi kwa nidhamu hii basi yeye ni mtu wa bid'a. Masala ya ikhtilafu ijtihadia, kwa sababu kuna fatwa ipo inaenezwa ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, aliulizwa na jamaa ya Hikma ambayo ina nidhamu ya wanachama, ina nidhamu ya kuweka maidara, ina nidhamu za kimali, ina nidhamu za kulipia michango ya mwezi. Asema la basi, katika sunnatan hasana, fatwa ipo hiyo. Kwa hiyo yachukuliwe ni masala ya ikhtilafu, lakini wao na shekhe wao Sheikh Al-Hajuri na baadhi ya mashekhe wao Saudi Arabia kuanzisha taasisi bid'a, nidhamu wanachama bid'a, na nyie ni watu wa bid'a, jambo ambalo hatimaye waliposema kwamba taasisi ni haram bid'a, na wao nao wakaenda anzisha taasisi yao. Wakiulizwa, mbona wewe umeanzisha taasisi? Lakini yangu sio hizbi, haina nidhamu ya wanachama. Wanachama wanao wanne. Kama wingi unaanza mbili tatu, basi wao wana wanachama wanne. Hizbu mashuhuri, chama mashuhuri kinaitwa Salafia, inaitwa Ibn Taymiyyah Salafia Foundation, Salaf Foundation, ina wanachama wanne: Kasim Mafuta, Abdallah Ameni Aneni, Na Hassan nani mwingine na Abuna Abdurrahman, wanne tu. Sasa na huko saa wanachama bid'a bid'a, mnao wanne nyinyi, na mara nyingi hamtaki wengi kwa sababu nidhamu ya jumuiya kuna kuulizana. Si mnaona taasisi yetu hapa kila mwaka kuna tupe ripoti ya mwaka huu mmefanya nini? Mbona mmefanya hivyo? Waulizwa, mbona mwatuletea hesabu za makosa namna hii? Hizi hela zimeenda wapi? Lakini mcheka wanachama wanne kuna kuulizana. Hebu kaulizeni, kuna mwanachama, kuna mkutano hata mmoja umefanyika? Kwa hiyo hii ni moja ya alama. Nyingine ni kuhusu hukumu ya picha. Mnakumbuka wamekuja na vishindo, picha ya photography, picha ya video, haram, bid'a, na nyie ni watu wa bid'a. Baada ya kubainisha kauli za wanachuoni, mpaka wale waliokuwa na sera kali ya picha kina Sheikh Fauzani, na wao wanaanza kutoka kwenye ma YouTube mapicha, wanatoa mihadhara, wamepigwa mapicha wakati wanakwenda kutembelewa na baadhi ya wanachuoni wengine, pigwa picha za fotografu. Wao wenyewe wamebadilika, sasa hili jambo bwana, mimi naona natawakafu. Wengine wasema hapana, hizi sizo. Sheikh Al-Uthaymeen mashuhuri fatwa yake kwamba picha hizi za photography si haramu. Akatoa mfano wa nini? Kioo. Ukisimama kwenye kioo kinachotokea nini pale? Si ni picha? Kile ni nini? Ni kivuli cha Allah. Juhudi iliyofanyika ni ya kukifanya, kukigandisha kile kwa njia ya madawa. Na siku hizi hamna madawa, simu zinachukua picha moja kwa moja, hamna dawa tunatumia, kipiga kwacha hiyo inatokea, unaipeleka kwa printer ina. Kwa hiyo ni masala ya ikhtilafu. Lakini baada ya kuwabainishia kauli wakasema, kwani nyinyi Ansari tumewatoa kwenye manhaji kwa ajili ya picha? Jawabu ndio, kwa sababu wanafunzi wa Al-Hajuri walivyokuja katika kutaja mikhalafa ya watu wa sunna na kuwaita ni watu wa bid'a, ni haya mambo yafuatayo. Wanasema Sheikh Muqbilu amesema asema kana yusamia Sheikhuna Muqbil jamaatu ansaru sunna jamaatu ansaru bid'a albid'a. Na sababu ya kuwaita hivi kwa sababu ya mukhalafatihim limatati, kuwaita ni watu wa bid'a kwa sababu hizi zifuatazo. Kwanza, alintikhabati, kuwa na uchaguzi, eti ambao uchaguzi bid'a. Haya, huyo Abubakar sikachaguliwa pia. Sasa vipi wewe uchaguzi bid'a? Mtume alikuwa akisafiri afanya uchaguzi, akitaka kwenda na mke mmoja apiga kura. Sasa mbona yanakubalika haya na wanachuoni? Kama nyie hamtaki, ni masala ya ijtihadi. Haya, albai'a li ghairi wali al-amri fi al-hadri, eti tunafanya bai'a kwa asiyekuwa wali al-amri wa serikali. Kwa mfano, eti mimi nafanywa bai'a. Bai'a maana yake nini? Kwamba eti nyinyi siku ya uchaguzi baada ya kunichagua na kula kiapo cha utiifu. Sijui nani aliyehudhuria mkutano wetu hata mmoja uchaguzi. Twafanya hivyo jamani? Mambo ya kutuzulia yameandikwa kutoka kwa Waarabu ya Yemen, wameyabeba hapa. Pale pana bai'a. Hiyo wapi bai'a hiyo? Haya, jingine lilotufanya tuambie ni ansaru bid'a ni asiria almakuta, eti mambo yetu afanya siri siri. Jamani, kuna vikao vya siri tulifanya sisi. Watu wafanya vikao vya siri wakutaka kupindua nchi. Sisi tuna kitu gani tunakifanya siri? Mambo yote yako wazi, mikutano, shura yote wazi, sera za uwazi. Jingine katika mambo yametutoa tumeitwa watu wa bid'a, taswiru dhawatil arwahi. Ndio hii nukta sasa. Sisi tuna khalifu manhaji ya salafi na ni watu wa bid'a kwa sababu tumejuzisha kupiga picha ya vitu vilivyo hai, kwa maana ya kupiga mapicha ya photography. Sasa hii walikuja nayo fikra hawa vijana. Sisi tumehesabiwa answar watu wa bid'a kwa sababu tupiga mapicha hivi. Sasa zilipokuja hoja za wanachuoni hawa wanaokubali wao, Katika mashekhe mashuhuri wanapiga picha hivi sasa alikuwa pamoja nao Sheikh Suleimani Ruhaili, kwa wale vijana ambao wanaingia kwenye mitandao, kwenye YouTube kajaa humu ndani. Zamani wakituambia hadithi zilizokuja za taswiri ni mutlaka, aina yote ya taswiri haifai, haifai. Laana Allahu almusawirin, ashaddu an-nas adhabatan yawm al-qiyama almusawirun. Watu watakaadhibiwa sana siku ya kiyama ni watu wanaopiga mapicha. Hakuna cha video wala nini, picha haram, TV haram. Mafuta aliyoacha vijana wa Moshi wamevunja ma TV yao. Leo juzi kaja asema ni umaskini tu, lakini masalafi wameanzisha station za TV. Sijui mmeisikia hiyo fatwa mpya hiyo. Sisi pia tuna uwezo. Leo TV yafaa leo, watu washavunja ma TV yao. Unaona? Almuhimu katika jumla ya mambo ambayo wanayo kulazimisha kwamba Ibn Sina amekufa kafiri, kwa hiyo nyinyi ni watu wa bid'a kwa sababu shule yenu moja mmeita Ibn Sina. Hii inaitwa Avicenna, ni Ibn Sina. Sheikh al-Islam amesema huyu kafiri, huyu ni Ismaili katika mapote aliyokufurishwa. Jamani, haya kayasema Ibn Taymiyyah, lakini kuna watu waliozaliwa kabla Ibn Taymiyyah wamesema a kafanya mambo yake mavirigisa yake akiwa ni madhehebu ya Kihanafi, lakini mwisho uhai wake ametubia. Na Mtume anasema at-tauba tajibu ma qabla, tauba inafuta yale yaliyopita. Labda mpate kujua kwa nini sasa mmeweka jina la Ibn Sina. Hapana, kihistoria huyu bwana ana habari kubwa sana. Katika wanachuoni wachache ambao wamesoma dini, wamehifadhi Qur'ani, na asili yake hakuwa Mwarabu, lakini alikuwa ajua Kiarabu na mashairi mengi kayaandika. Alikuja kuathiriwa na falsafa za Wayunani, akazungumza maneno mengi ya kufuru, lakini mwisho uhai wake, mwanachuoni Ibn Khallikan katika Tarikh al-Wafayati anasema mwisho uhai wake alitubia huyu bwana, akafunga, akatoa sadaka, akafa Muislamu rahimahullah. Kwa hiyo kuna wanachuoni wanaamini Ibn Sina kafanya aliyofanya, lakini ametubia. Wao hawataki, lazima kafiri. Na nyinyi hamna wala albara, kwa nini mweka mtu wa bid'a pale? Jamani, hizi kauli, masala ya kumhukumu mtu kafiri ni jitihada za wanachuoni, ni jitihada za wanachuoni. Sasa iwe sisi ni watu wa bid'a kwa kukamata moja ya kauli ya wanachuoni, na wala si mmoja, watu wengi, mpaka kina Ibn Kathiri wamenukuu hili jambo hili la tauba yake, si jambo ambalo halipo, lipo kwenye vitabu vya wema waliotangulia. Haya, jingine, wanafanya ghuluu katika kuwatukuza mashekhe wao. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amefariki hivi karibuni, Mwenyezi Mungu amghofirie. Alikuwa yeye ni Masri, lakini alikuwa pamoja na Sheikh Rabi al-Madkhali. Anasema mizani ya kumjua mtu wa bid'a na mtu wa sunna ni mapenzi yake kwa Rabi al-Madkhali. Anayempenda Rabi mtu wa sunna, anayembughudhi mtu wa bid'a. Haya, tofauti gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ambaye yeye ni maasum, amelindwa kufanya makosa. Ndio tunatakiwa tuchukue mizani kwake yeye. Leo kwenda kumpachika mtu mmoja taasuban kwamba yeye ndio mizani, ilikwenda vijana walivyofanya ghuluu. Kuna mmoja akatuma kwenye Facebook, ukitaka kumjua mtu wa sunna Tanzania ni yule anayempenda Kasim Mafuta, na mtu wa bid'a ni yule anayemchukia Kasim Mafuta. Haya, imefikia hapa.
Wengine nasikia wamemwambia yeye ndio Imamu Ahmad wa zama zetu. Nasikia kakanusha yeye, kaona du sasa jamaa tena. Haya, huyu mwingine Sheikh Ramzani Al-Hajri anasema lau kama sikuchelea kusemwa kwamba mimi nina ghuluu, ningesema kwamba Sheikh Rabi ni Ibn Taymiyyah wa zama hizi. Wanamfahamu Ibn Taymiyyah kweli? Kwenda kumfananisha na Rabi al-Madkhali? Hata robo ya elimu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hajafikia huyu bwana. Hii ni namna ya ghuluu. Haya, mwenyewe Sheikh anajisifu, anasema kuna mtu kamuuliza Sheikh Rabi, kuna anayesema kwamba Sheikh Rabi ni maasum, yani amelindwa na Allah asifanye makosa katika manhaji. Nini rai yako Sheikh katika hili? Aulizwa Sheikh Rabi hivi na mtu. Hapana, hapana, mimi sio maasum, sio maasum, lakini sikiliza, isma, sijui kama nina makosa. Unaona, kafikia hatua eti yeye hajui kama ana makosa, wakati Mtume anasema kullu bani adam khata. Sijui, kwa maana niko right ninachofanya. Haya, kajiona kwamba yeye Sheikh Rabi kuwa ana elimu ya utafiti kuwashinda maimamu wakubwa wa elimu ya hadithi. Anasema hivi, lau angetafiti Abu Hatim, mmoja katika wanachuoni wakubwa zama za wema waliotangulia, au mwinginewe katika maimamu, hata Bukhari, angetafiti utafiti wa kutosheleza, wasingefikia kwa maoni yangu matokeo ya utafiti wangu niliofikia. Bukhari pia kambwaga safari. Naona ghuluu hizo. Naona haya, kufanya ghuluu katika kuwabadilisha baadhi ya mashekhe mashuhuri ulimwenguni, watu wa sunna salaf. Sheikh Najmi nimegusia hii, kambadilisha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi kwa sababu ya kuandika kitabu Mahalan Ahlus Sunna bi Ahli Sunna. Asema nane kitawanya kitabu hiki ni mtu wa bid'a, haje aliyekiandika atakuwaje? Haya, wengine, kuna mmoja yuko Misri anaitwa Dr. Mahmud Abdurrazak, yuko katika kundi hilo, kamtoa kabisa Sheikh Saleh Ali Sheikh, waziri wa mambo ya Kiislamu, alikuwa waziri wa mambo ya Kiislamu Saudi Arabia, ko ni mjukuu wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Kamwambia huyu ni ikhwani takfiri na Daesh. Daesh ni hawa vijana waliozuka Islamic State, hawa magaidi hawa. Kwa hiyo kamnasibisha shekhe huyu na hivi. Kufanya ghuluu katika kuwachukia watu wa bid'a. Manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, na ameeleza Sheikh al-Islam Taymiyyah katika fatawa kwamba mtu wa bid'a ambaye asili yake ni Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini ni mtu wa bid'a, hachukiwi mia kwa mia, bali atachukiwa kwa kadri ya bid'a yake aliyokuwa nayo, na atapendwa kwa kadri ya sunna aliyokuwa nayo. Hawa wameitwa Ahlus Sunna, wametamka la ilaha illa Allah. Unaona, hiyo ndio manhaji ya salaf. Wanaita katika lugha ya kisheria kunakuwa na mizan. Yaani mtu haiwi kwamba ni mtu wa bid'a akawa mtu wa bid'a moja kwa moja, na yuko katika manhaji ya Ahlus Sunna asili yake. Kwani watu walitoka kwenye sunna wakaingia kwenye mapote haya Sikia kuna mapote ya kisufi haya, Kadria, Shadhilia, Dandrawia, Baalawia, Nakshabandia. Unaona ni watu walikuwa Ahlusunna hawa, Imam Shafi'i mfano, lakini wakawa watu wa bid'a. Lakini pamoja na bid'a zao, manhaji ya salafu salih tutawapenda kwa kadri ya wema yao wanayoyafanya, suna zao wanazozifanya, uchamungu wao, na tutawachukia kwa kadri ya bid'a zao zile wanazofanya na uovu wao wanaofanya. Hii ni fatwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Lakini msimamo wa Sheikh Rabii anasema inna ahla albid'a laysa lahum illa albughdhi almutlaqa, watu wa bid'a hawana ila wachukiwe moja kwa moja. Si ndio unaona kina Kasim Mafuta, juhudi hii Mwenyezi Mungu atakabalie ya kupambana na watu wa bid'a na shirki na nini. Uliwahi kusikia akitaja haya mema haya? Wana itikadi ya shekhe wao kwamba mtu wa bid'a, na sio washatulebo, washatupa red card watu wa bid'a. Kwa hiyo mambo yote tunayafanya tuliyoyafanya arijojo, mtu wa bid'a mchukieni. Ndio utakuta vijana kwenye mitandao wanavontukana, wengine wanatamania nife, wengine wanasema mkimuona muweni. Na nimesevu hizo, jitu baya sana, wewe ni mtu fitna mkubwa, wewe zee watafuta nini humu ndani kwenye intaneti? Naambia jamani, Sheikh Al-Uthaymeen kasema izhamu ahla al-batil fil internet, pambaneni na watu wa batili kwenye intaneti. Sasa mimi napambana na watu wa batili, kwani Sheikh alisema watakaopambana wawe vijana watu, wazee hawamo. Si tukitoka nyinyi mtafundishwa na nani adabu? Angalia zee hili hivi, hii akaunti yake hii, isiyekuwa kuna mtu atumia akaunti yake. Yaani vichekesho. Kwa ufupi ndugu zangu, mazungumzo mengi, naona muda umekuwa ni finyu mno, nafikiri tutoshe kwa hapa, lakini nawatakia kila la khair vijana. Jitahidini muondoke na hii risala. Si mfano mzuri kusema kwamba ni hirizi. Tukisema hirizi kwa maana ya kinga. Kinga, kwani mwemvuli si pia wa kinga? Wa kinga mvua. Lakini wallahi kipitieni kitabu mtakuta ni mna maalumati mazuri na marejeo yake yapo. Ukiyataka unayapata. Na hasa siku hizi simu zetu hizi, mashallah, kitabu gani, fatwa gani utaikosa, na nimeweka marejeo. Kwa hiyo ni rahisi kuingia kwenye mitandao, kwenye vitabu, kitaka utakipata. Lakini nasema tena kwamba maduati kwa ujumla, iwe ni nyinyi vijana na walimu. Unajua moja ya manhaji ya Ahlus Sunna ni arradd ala al-mukhalif au arradd ala al-mubtadi. Sio mubtadi tu, mukhalif, hata awe ni katika mashekhe wa Ahlus Sunna, katika manhaji ya Ahlus Sunna, akifanya jambo la makosa anatakiwa ajibiwe, afanyiwe rad. Na mtu wa bid'a ndo kabisa, kwa sababu akiachiwa ataendelea. Wakati nimekitoa kitabu, kwanza nimekituma kwa njia ya PDF, kwa njia ya software hii mtandao. Yuko ustadhi mmoja yuko Kenya, Dr. Khamis, kanitumia message pembeni, kwa sababu mimi niko kwenye grupu yao. Ananiambia jazakallahu khair, kaniletea stika nyingi za shukrani, jazakallahu khair, dua nyingi sana. Asema kwa kweli sisi tumefanya taksiri, wewe umekuja kutuhamasisha tena, tuliwapuuza hawa, hivi sasa wameanza kuota meno na wanajisifu, wamekuwa wengi. Mimi nawaambia wingi si hoja katika manhaji ya Ahlus-Sunna. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, manake hoja yao tuko wengi hivi sasa, wewe mzee watu wazidi kukuacha hivi sasa, hawana data. Kwani nyie mko wangapi? Mmezidi wangapi? Na sisi tulikuwa wangapi? Tumepungua wangapi? Maneno, matamanio, mipasho. Nawaambia kama mna data, angalau sisi tuna idadi ya wanachama, kila mwezi twaingiza nini tawi tunalikubali, Tawi ambalo kwa uchache lina watu 15 kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo si tunayo data ya kuonyesha tuongezeka kila mwezi, na nyinyi mnahudhuria shura kila mwezi wanaongezeka, na sio hapa na huko matawini. Lakini ukisema sisi wengi, katika Uislamu mizani ya haki haiko kwenye wingi. Wachache wanaweza kubeba haki. Nawaambia nyinyi mwawashinda mashia walivyokuwa wengi hivi sasa. Digo bado kidogo ichukuliwe hii. Mashia golo chungu nzima hivi sasa. Sasa ndio watu wa haki. Kwa hiyo sio hoja wengi wengi. Lakini vijana wanatumia njia nyingi mno, hasa njia za kisasa katika kuzimisha nuru ya sunna. Na wapa usia maduati, wanafunzi pamoja na wenzangu, mimi nimejitahidi, nimefanya hivi na nitaendelea maadamu nina uzima, lakini nawahusia jambo, hii kazi tukishirikiana italeta matunda ya haraka sana. Kwa wale wenye kujua historia ya mji huu wa Tanga, wallahi tunarudi masomoni sisi. Sunna hapa ilikuwa haijulikani. Mimi nimerudi rasmi masomoni mwaka 92, lakini kabla ya hapo twaje kwa dawa. Ilikuwa ni viroja ghuraba sisi, twatukanwa, twadhalilishwa. Mimi binafsi nimeimbiwa nyimbo na watu wa ngoma, mwanaharamu. Nipita na gari yangu nimekuja nayo kutoka Arabuni, pick up stout inaitwa. Nikipita mtaani, bidaa hiyo, eti mimi nimegeuzwa mtu wa bidaa. Mimi ninasema tukananeni mpaka mufe, mimi bado nipo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kaleta faraja. Leo vijana mko wangapi? Sheikh ananiambia siku ya kuingia hapa mwanzo wa mwaka anawatema wanafunzi nafasi ndogo, watu wanatoka mbali, na nyinyi mnajua kwamba mkija Maahadi Imam Shafi mtapata usalafi wa kweli. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.